Mwenyekiti, niseme kwamba sijawahi wala sio kawaida yangu kutofanyia kazi maamuzi ya baraza lolote, ili mradi kama hoja inayowasilishwa iko kwenye bajeti. Mbili, naomba niwatangazie waheshimiwa madiwani kwamba katika kata zenye bahati ni kata ya Mbezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kata yenye shule nyingi, lakini tulianza ujenzi wa sekondari kwenye eneo ambalo mheshimiwa anasema kwa fedha ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wewe sijakupa taarifa. Bahati nzuri sana ile shule ambayo analalamika kwamba tumeiacha kwenye misingi jana, kwa sababu ndio tulikuwa tuipelekee tena fedha hii tutakayokuwa nayo kwenye mgao, TAMISEMI imechukua ile shule inaijenga madarasa yote na miundombinu yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na Makabe, sisemi kwa kujitetea. Maafisa elimu ndio wanaopeleka mapendekezo ya nini kifanyike wapi kutokana na catchment na idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo idara ya elimu ilipeleka Mpiji Magoe kwa maana ya kuanzisha shule Makabe, na ndivyo taarifa ilivyokuja toka TAMISEMI. Kwa hiyo kwa fedha za kutoka TAMISEMI, kata ya Mbezi itajengewa shule mbili mpya, sekondari ya Makabe kuna vyumba 20 na fedha ipo shule ya sekondari Mpiji. Ile shule mpya ambayo iko jirani na Makamba inajengwa miundombinu yote na TAMISEMI, na jana timu imekuja kuhakiki. Maana yake ni nini? Ni kata itakayokuwa na shule nyingi kuliko zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesikia Manzese, nafikiri na kata nyingine zitakazofuata watakuwa wanalalamikia ubovu wa miundombinu ya shule za msingi. Kwa sababu tunamshukuru Rais wetu, tumepata fedha kama ulivyosema ambazo zote tutapeleka kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo sisi spidi yetu kuanzia Jumatatu ijayo tukishakaa sawa na kuanza ujenzi ni fedha za mapato ya ndani sasa kwenda kwenye zile shule za msingi ambazo hatukuzifikia kipindi kilichopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ni vyema kupata taarifa kuliko kulaumu na kunituhumu. Mimi naona kama kata ya Mbezi imebarikiwa kwa sababu na shule sasa zitakuwa 4 na bado tunatafuta eneo kata ya Kimara. Nimemsikia mjumbe akiwasilisha kwamba wanaomba tutafute eneo kwenye eneo tulilopewa na TR. Na jana nilimwagiza mkuu wa idara ili tuandikie TAMISEMI wajenge shule. La kwanza nilitaka tu uamini hivyo kwamba mimi sina mamlaka ya kukaidi wala kupuuza maagizo. Nafanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba watu wote wanafikiwa. Na ni bahati tumepata shule nyingine mbili ambazo zote ziko kata ya Mbezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikitike pia kuhusiana na tuhuma ya bendera pamoja na umaliziaji wa ofisi. Binafsi kama mkurugenzi, ninachojua afisa utumishi ana dokezo la kununua bendera zote kwenye ofisi za kata na mitaa. Inawezekana huyo mtendaji sijui alienda wapi, lakini sio kawaida yangu. Siwezi kumtuma mtendaji wa kata aende akaombe bendera kwa wadau, ni aibu iliyoje. Kwa hiyo hiyo ni kanushe, sio kauli yangu, lakini kwa kuwa ni mtumishi ambaye yuko chini yangu, nitakutana naye na nitakutana na wewe nijue aliyemwagiza kwenda kuomba matumizi ya ofisi kwa wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hivyo tu. Hiyo tuhuma si ya kweli, hajatumwa na ofisi, labda kama alijibizana na watu wengine, lakini mimi binafsi sijui hilo tatizo.